Baba yetu uliye mbinguni yetu.
Somo letu siku ya leo linaitwa mtu aliyeokoka na udunia. Mtu aliyeokoka na udunia. Kuna mambo mbalimbali duniani mazuri yapo, lakini mtu aliyeokoka, tuko hapa duniani. Lakini katika hii dunia ambayo tupo, unapaswa kuishi maisha ya toba, maisha ya utakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kujidhabihu. Amina, watumishi wa Mungu. Sasa tunaishi kwenye dunia ambayo ni ya mabadiliko ya utandawazi au dunia ya utandawazi, wazungu wanaita globalization. Sasa huu utandawazi maana yake ni mwingiliano wa shughuli mbalimbali katika jamii, kiuchumi, kikazi, yani kazi tofauti tofauti, na harakati za kisayansi za kutatua mambo yake katika jamii. Tunapata kitu kinachoitwa globalization, utandawazi. Amina, watumishi wa Mungu. Hebu tuangalie kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15.
Nasoma mstari mtakatifu.
Amina.
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Biblia inasema tusiipende dunia. Nisikilize vizuri. Tumeruhusiwa kuipenda nchi, lakini hatujaruhusiwa kuipenda dunia. Tumeruhusiwa kuipenda nchi, lakini hatujaruhusiwa kuipenda dunia. Ninaposema nchi, nchi maana yake ni ardhi hii unayolima, hii ni nchi. Mavumbini utarudi, maana yake utarudi kwenye nchi. Lakini hatujaruhusiwa kupenda dunia. Dunia ni nini? Dunia ni mfumo. Dunia ni mfumo, maana yake kuna baridi kwenye dunia. Huwezi kuishika. Mfumo hauwezi kuushika. Sasa dunia ina mifumo yake. Dunia sio nchi na nchi sio dunia. Sawa? Dunia sio nchi na nchi sio. Sasa tunaishi kwenye nchi ambayo kwenye dunia ambayo ina mfumo wake, ina mambo yake. Dunia maana yake ni mfumo wa maisha unaopingana na mfumo wa maisha wa Mungu. Utaelewa huko mbeleni. Amina. Kuna mambo ya kidunia dunia, kuna miziki ya kidunia dunia. Warumi 12 mstari wa 2 anasemaje? Romans 12 verse 2. Warumi 12 mstari wa 2.
Wala msifuate namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Anasema wala tusifuate dunia, wala tusifuatishe dunia. Maana kuna mambo yanayoendelea katikati ya dunia. Kuna uvutaji bangi, kuna kupenda uzinaa na uzinzi. Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kuna uvaaji wake kwenye dunia, lakini Biblia inasema tusifuatishe namna ya dunia hii. Kuna mambo yanayoendelea, kuna mambo ya uzinzi, kuna mambo ya kuchepuka, kuna mambo ya ulevi, kuna mambo ya rushwa. Biblia inasema tusifuatishe, tusifuatishe, tusiipende dunia, tujidhabihu, tuishi maisha matakatifu, maisha ya utauwa, maisha ya kumpendeza Roho Mtakatifu. Ndiyo mambo ambayo tunapaswa tuyaishi, ndiyo mambo ambayo tunapaswa tuyafanye tukiwa katikati ya nchi hii. Tusifuatishe mambo ya dunia. Haleluya, mtu wa Mungu. Ukishaokoka wewe ni taifa teule, uzao wa kikuhani, maana yake unatakiwa ufanyishwe kuwa kuhani, mtoto wa Mungu aliye hai. Tusipende dunia. Ukishaokoka umeokoka. Usivae kama vikina Diamond kule duniani na umevaa suruali imetoboka toboka, wewe nimenunua bei, nimenunua bei, nimenunua bei. Nguo za misukule zile wewe achana nazo, umeokoka. Nguo ng'ombe katafuna unavaa, unaambia kali kweli.
Mwanamke anaonyesha mapaja mapaja huku. Alafu nasema uolewi. Sina bahati siolewi. Sio uolewi, hauna bahati, hauna akili ndio maana uolewi. Jifunze kuvaa vizuri uone. Ukutane na Roho Mtakatifu aliye hai akusaidie. Kijana uliokoka, mtu uliokoka, lazima uvae vizuri, mavazi yako yawe na adabu, mavazi yako yawe na nguvu na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Leo vijana wamenyoa ovyo, ananyoa kama kakuku kajogoo, kinaitwa kiduku, anakuambia nimenyoa style, yani saluni nimelipa hela, nimelipa hela. Umelipa hela wewe au umefanywa kama mchawi? Mchawi. Mchawi ndio ananyolewa hivyo. Umeaguliwa wewe ni mchawi, sio bure. Ndio maana umenyolewa ovyo, maana yake wewe mchawi. Aliyeokoka ananyoa vizuri, ananyoa kwa adabu na anasuka kwa adabu. Aliyeokoka anavaa vizuri, sio minyonyo mpaka nje. Yaani ukiangusha hela, ukiinama ziwa lote limetangulia nje, ndio hela unaokota. Haleluya. Uliokoka lazima uishi vizuri. You are born again by Jesus Christ, Son of God. You are not suffer again by devil. Lazima ujue kanuni za watakatifu. Watakatifu wa Bwana tunaonyakuliwa, tutakaonyakuliwa, hatuvai vibaya, tunakuwa na adabu, mavazi yetu ya adabu, nguo zetu za adabu, ongea zetu za adabu, salamu zetu za adabu. Tumeumbwa kwa sura ya Mungu, kwa lazima tufanane na sura ya Mungu aliye hai. Mungu wetu ni wa adabu. Kule mbinguni hawaongei upuuzi kule, hawachati chati upuuzi huku. Umeokoka tayari, mnatumiana mipicha ya utupu. Sasa yaani nikikoa wewe, kikoa wewe, wewe ni shetani, pepo, mchawi. Haleluya. Wokovu maana yake ni kuishi maisha matakatifu ya utauwa. Wokovu maana yake ni kukaa kwenye adabu. Wokovu maana yake kama wewe ni virgin, na kwa Kiswahili wenyewe wanajua, wanaita bikira, jitunze, usioneone, usimfunulie mwanaume kila gazeti lako anasoma, unabadilishia kesho kasoma Ali, kesho Juma, kesho si David. Unajitunza kwa jina la Yesu. Tunza mwili wako. Haleluya. Unaruhusu flash flash za wanaume ziingie ingie, shindwa kwa jina la Yesu. Wataingiza flash za virus, zina virus, zina vidudududu vya HIV. Haleluya. Umeokoka wewe, umeokolewa, lazima uishi maisha matakatifu. Tuliokoka sisi tunajitunza. Mungu akaangalia, akaonana na mume, anamuona Esta, anaona mavirgin wengi, mabikira wengi, lakini akapendezwa na Esta. Sio kwamba wengine hawakuwepo, walikuwepo. Akaangalia, akamwona Mariamu. Sio wengine hawakuwepo, walikuwepo. Sikiliza, kanisa la kwanza lilijitunza, lilimheshimu Mungu, haikuruhusu dunia dunia. Tunapata mavijana sio kabisa kwenye akili zao. Upo kanisani nafikia mchungaji amalize, si amalize tuondoke. Ibada leo mbona inakaa ndefu? Siku sita umekaa nyumbani, leo unataka tumalize ibada kwa ufupi. Nani kakwambie? Tunakaa kwenye nyumba ya Bwana. Pale wanasali sana, tunasali sana ili tuondokane. Tunakukwangua, tunakufanyia surgery ili uwe mtakatifu. Tunakuangua, tunaondoa utumbo ndani yako, ujinga, uchafu, majivuno, kiburi, uzinzi, uasherati. Mwili wako kila mwanamke akipita unawaka tamaa. Tuo tunataka tuuzime kwa fire, kwa jina la Yesu. Fire ni damu ya Yesu. Tunakusaidia uondokane kwenye ujinga. Ndio maana tunakaa muda mrefu ili ufunguliwe. Haleluya. Takatifu na azidi kuwa na mchafu na azidi kuwa lakini Roho wa Bwana anakuja siku ile. Bwana Yesu anakuja. Anakuja kuchukua kanisa lisilo na mawaa. Anakuja kulichukua tuliokoka. Haji kuwachukua mateja, mateja lazima watengeneze kwa jina la Yesu. Haji kuwachukua washerati na wanaochepuka lazima watengeneze. Wachawi lazima wamwinamie Yesu. Wasalete uchawi wao uchomwe moto. Alifundisha namna ya kuikimbia dhambi. Kuna dhambi zinakimbiwa zikemewi, nilikwambia. Dhambi ya uzinzi usemi kwa jina la Yesu, uko na nguo yako uko ndani, uko yeye ananibaka kwa jina, unakimbia kwa jina la Yesu, unatoka nje.
Anakimbia. Unataka nikuhubirie kitoka nitakupa maji ya upako, shindwa kwa jina la Yesu. Aliyeitwa na Mungu anakufundisha namna sahihi ya utakatifu, namna sahihi ya kuishi katika mafundisho matakatifu. Yesu anapotazama kanisa la Tanzania, anapotazama kanisa la nchi aliyoiumba, huwa anaumia anapoona watu wanafundisha mafundisho manyonge yasiyo kujisimamia, ambayo hayafai. Anaumia. Lazima kanisa tufike hatua tufundishane mafundisho makubwa ya Mungu, mafundisho ya utauwa, kwa sababu Yesu haji kuchukua gari lako. Ni kweli una gari na nyumba, Yesu anakuja kuchukua roho moja iliyopondeka pondeka, roho moja ambayo imeamua kusurrender, roho moja ambayo imeamua kusalimu maisha yake na kumpa Yesu maisha. Ndio anakuja kulichukua kanisa la namna hiyo, ndio anakuja kuchukua wateule. Tunachukuliwa, tutanyakuliwa ili twende mawinguni. Miaka 3.5 tunavalishwa taji na Yesu Kristo. Miaka mingine 3.5 tuko kwenye harusi ya mwana kondoo. Tunakamilisha miaka 7. Alafu baadaye Yesu anakuja akiwa na vazi jekundu na farasi mweupe, anakuja kuwapiga maadui zake na kuangamiza siku ile. Usifanye mchezo na utakatifu Bwana. Usifanye mchezo na mbinguni Bwana. Usifanye mchezo. Yesu ametuletea wokovu. Hakuleta dini ya kuleta dhehebu. Kila alitaja jina la Bwana na aache uovu. Yohana 9:31. Kila alitaja jina la Bwana na kufundisha injili ambayo inatakiwa ichome maisha yako. Sio unaenda kanisani unaambiwa utabarikiwa, bado ni mchafu, hujabadilishwa. Lazima tukufundishe namna ya kubadilika. Unabadilika, badiliko linaletwa na Roho Mtakatifu. Holy Spirit. Roho Mtakatifu analeta badiliko. Ni kweli umeshindwa kuiacha dhambi hiyo, lakini Roho Mtakatifu bado hajawahi kushindwa. Unatakiwa uwe na fellowship naye. Unatakiwa umwite ili aingie ndani mwako, akurande katika jina la Yesu, akutengeneze kwa jina la Yesu, atoe hiyo dhambi kwa jina la Yesu, akukalishie neno lake ndani yako kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu anaweza, hajawahi kushindwa. Mpe nafasi. Kijana uliokoka unashinda dhambi ni kwa sababu hujamwita huyo Roho Mtakatifu. Hebu leo mwite, mwambie nakuhitaji. Leo mwambie ninahitaji hii dhambi naileta msalabani. Yesu nisaidie, nimeshindwa mwenye kuiacha. Jesus. Yohana 9:31. Mungu atusaidie.
Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo.
Mungu asikie wenye dhambi. Utaenda kuomba lakini Mungu hakusikii. Bali mtu mcha Mungu anajishusha, Mungu anamsikia huyo. Mungu anamsikia mtu mnyenyekevu. Unyenyekevu ni kupondeka kwa roho. Unapondeka kwake Yesu. Unajishusha. Unamwambia Bwana Yesu, mimi mjinga bado naendelea kutenda dhambi, nisaidie. Peke yangu siwezi. Unapondeka, unajishusha. Utakatifu ni kuishi maisha matakatifu ya Mungu kwa maelekezo ya Mungu. Utakatifu ni taa isiyotakiwa kuzimika, inatakiwa iwake. Ukipanda kwenye gari unajitakasa, ukishuka kwenye gari unajitakasa, uko ofisini unajitakasa. Hujui kifo kitakuja lini, maana kifo hakiishiwagi hamu. Kilimuondoa Abraham Lincoln, kikamuondoa sijui nani. Kifo hakiishiwagi hamu, kilimuondoa Princess Diana, lakini leo bado kinatupata sisi. Kifo huwa hakiishiwi hamu. Kwa hiyo kama kifo hakiishiwi hamu, mtakatifu na usiji kuwa mtakatifu, lazima ujioshe. Unapotembea jitakase, usijihesabie haki, jitakase, jiambie Baba nitakase, natamani siku ile, natamani Yerusalemu mpya, lakini je nitafikaje? Najitakasa, najitakasa. Mtu aliyeokoka, aliyeshushiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kila wakati anajitakasa, anatakasa nafsi yake, anatakasa roho yake, anatakasa maisha yake, anatakasa uhusiano wake binafsi na Mungu. Haleluya. Na mwenye kujitakasa anazidi kujitakasa.
Na azidi kujitakasa.
Amen.
Na azidi kujitakasa. Nazungumza na mtu mahali hapa. Kanisa la Tanzania lazima tujitakase. Neema ya Kristo lazima tujitakase. Hakuna mtu mwenye hatimiliki ya kuishi milele Tanzania au duniani. Mimi na wewe tunatakiwa tuwe watu wa kujitakasa.
Amen.
Ndio maisha yetu. Tufundishane kweli ya Mungu iliyo tupu.
Amen.
Kanisa tutajaza hata baadaye, lakini kwanza kweli ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kweli ya Mungu ndio inatakiwa.
Amen.
Kanisa lazima lifundishwe.
Amen.
Sio kijana amenyoa denge unapiga kinanda hii. Kanyoa denge, amenyoa kama vile kituko, kama msukule. Halafu anakuja kanisani, anambia umenifanyia ning'are, umenifanyia ning'are. Yesu, shindwa kwa jina la Yesu. Wewe ni msukule unaotembea. Tutakufundisha namna sahihi ya utakatifu, uondokane na ujinga. Usifuatishe namna ya watu wa duniani huko hawajui kuvaa, wanavaa kama wamejinyea. Na wewe ukija, wewe mwana unaenda kanisani, mwana unaenda kanisani. Yuko mwana ni mmoja wa Mungu peke yake, Yesu Kristo.
Amen.
Vaa vizuri. Amina.
Amen.
Na nyinyi wadada na wamama, na nyinyi mpone, msiwategetege watoto.
Amen.
Kimini unavaa tunaenda kanisani, unakishusha kifika mbele, siti zote nimekaa, unakishusha shusha. Acha tu tuone ujinga wako ulipoishia. Usishushe.
Amina.
Unamfahamu Yesu? Wachungaji hawataki kusema kweli kwa sababu waumini watapungua. Praise and worship, yani ni makahaba, wanatembea wote wamefanya uzinzi. Jumapili wanapewa nafasi wamwimbie Yesu. Unamwimbia Yesu mimi ninayemfahamu au Yesu wako?
Amen.
Ibada ya sifa ni watakatifu, na wanaoimba wanatakiwa wawe watakatifu, tena watakatifu wa Bwana Yesu. Praise and worship wawe na adabu, wawe na darasa lao, wafundishwe namna ya kuvaa.
Amen.
Wanaume watanionaje? Navaa kama mzee, kama mzee, navaje kama mzee? Mamako mbona mwaka 70 kaolewa na babako, alimuonaje? Alimuonaje babako? Mamako? Leo mtu anakuambia imepitwa na wakati fashion. Shetani ndo amepitwa na wakati, Yesu bado hajapitwa na wakati. Ni yule yule jana, leo, hata milele. Yesu hawezi kupitwa na wakati. Yesu hawezi kupitwa na wakati. Wewe kuna wokovu wa Dar es Salaam na Morogoro. Acha uchizi kwa jina la Yesu. Wokovu ni mmoja wa Calvary peke yake. Huo ndio wokovu mkuu. Watapataje kupona wasipojali wokovu wa namna hii? Watapataje kupona? Wokovu wa Dar ukienda wewe utaonekana sio mlokole. Uchizi, ujinga kabisa huu. Very foolish. Unamjua Yesu unamtania wewe. Yesu sio babu yako mzee, sijui mzee Itete kule wa wapi. Yesu sio bibi yako. Babu yako utamshika ndevu, utamkuna mgongoni. Yesu ana utukufu, huwezi kumsogelea kama wewe sio mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tufundishane kweli ya Mungu iliyo hai.
Amen.
Kweli ya kuwapeleka watu katika kanisa la Yesu.
Amen.
Kanisa lisio na mawaa.
Amina.
Tunakufundisha, ukiyashika sawa, ukiacha Yesu analiwind mkanda. Angalia neema ya Kristo alikwambia. Walikwambia kusikia. Wakati unang'ang'ania uje mwenyewe duniani kutoa salamu, anakuambia kuna watu wanaitwa kina Conrad, nimewapa upako wa Roho Mtakatifu kwenye vinywa vyao, waseme kweli ya Mungu, waseme kweli yangu, wawaambie watu, wawaambie masikini habari njema, wawaambie watu ya kwamba repent, ya kwamba tubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tengeneza, yatengenezeni mapito yenu, tengenezeni mioyo yenu, safisha mioyo yenu, wakati wa Bwana umekaribia. Yu mawinguni tena, yu mlangoni tena, anabisha hodi tena kwenye mlango wako, fungulie, fungulie ili aingie. Haleluya, haleluya. Ndio injili ambayo Yohana Mbatizaji alitangulia naye.
Amen.
Ndiyo injili ambayo Yesu Kristo naye alikuja kuisema.
Amen.
Gospel is about good news.
Yes.
Injili ni habari njema. Na habari njema sio waje kanisani watu wakutane na gari, sio wakutane na watoto.
Amen.
Hatunaga viwanda vya watoto huko. Tuna jina la Yesu Kristo la kukufikisha mbinguni. Hatuna viwanda vya gari huko. Tuna jina la Yesu Kristo peke yake litakufikisha mbinguni.
Amen.
Watakatifu wa Bwana, tunasafiri kwenda mbinguni.
Amina. Amen.
Hatuendi Mtwara, hatuendi Simiyu, hatuendi Tandahimba, hatuendi Uru kule Kibosho. Amina.
Amen.
Hatuendi Machame, hatuendi Bomang'ombe, hatuendi Ngaramtoni, hatuendi Unga Limited. Tunaenda mbinguni,
Amen.
kwenye mbingu kukaa na mwanakondoo, na sio tu kukaa miaka miwili, maana yake ni forever, milele.
Amina.
Milele maana yake hamna ukomo. Every day tukiamka na Yesu, na Yesu. Kwanza tulale alafu. Amina. Hakuna kusinzia kule, ni mapambio tu. Hamna kule sijui Yesu naomba ruhusa nikaoge, kipande cha sabuni kimeisha. Kule ni mili mipya isiyochoka, mili mipya ambayo haihitaji neti, mili mipya ambayo haihitaji kupigwa tetenasi, mili mipya ambayo haina tena UTI sugu, mili mipya ambayo haina malaria sugu, mili mipya ambayo haina kansa, mili mipya ambayo haina surua, mili mipya ambayo haina ulemavu.
Amen.
Haleluya, haleluya. Mili mipya, mili mipya, mili mipya. Tunasafiri kwenda mbinguni.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 5. Sasa tumeruhusiwa kuipenda nchi, ni marufuku kuipenda dunia. Amina. Kuna mifumo miwili ya kidunia ambayo iko. Ni mfumo wa kidunia na mfumo wa kibibilia. Mfumo wa kidunia ndio unasema shetani ni mungu wa dunia hii. Haimaanishi shetani ameumba mbingu, ni kamungu ka dunia hii. Mfumo wa kibiblia ni mfumo wa Mungu, unatuelekeza kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo dunia ina mifumo miwili, mfumo wa kidunia na mfumo wa kibibilia. Mfumo wa kidunia, shetani ni mungu wa dunia hii. Inasemaje Wakorintho? No, waraka wa kwanza wa Yohana.
Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia.
Hao ni wa kidunia, ndio maana wanena kidunia. Utasikia maaba ni iwe kantangaze, mfumo wa kidunia. Maana hao ni wa kidunia. Wanasikia habari za Yesu lakini wanafanya mioyo yao kuwa migumu. Amina. The world is a system. Dunia ni mfumo. The world is not tangible. Huwezi kuishika dunia ukasema dunia hii hapa hii. Amina. Huwezi kuona kwa macho ukasema, aisee, nimekumbatia upepo leo. Kwa sababu is a tangible, isiyoshikika, isiyokamatika. Twende hapo hapo mstari wa 19. Mstari wa 19.
Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
Yeye alitupenda kwanza. Amin. Hiyo hiyo waraka wa kwanza wa Yohana 4:19, si ndio? Amin. Kwa hiyo viko vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tutaki kupenda mambo ya kidunia. Tunataka tuishi maisha matakatifu ya utauwa,
Amen.
maisha ya kujidhabihu.
Amina.
Na kama uko hapa, solution yako kwenye dhambi ambayo imekamata moyo wako, dhambi inayokutesa maisha yako, kimbilie Yesu Kristo.
Amen.
Tuliza dhoruba, ondoa kila aina ya makando kando, ili akaondoe pia hiyo dhambi ambayo inakutafuna, hiyo dhambi ambayo inakutesa.
Amen.
Yeye hajawahi kushindwa, Yeye ni mponyaji aliye mkuu sana. Anaponya, anaondoa kila madoadoa.
Amen.
Yawezekana uko hapa, hiyo dhambi umeshindwa kuiacha na ukajisemea kwamba nimeshindwa. Nataka nikwambie Yesu tunayemtumikia hajawahi kushindwa.
Amen.
Mpe nafasi siku ya leo. Yesu hajawahi kushindwa. Hata sisi tulikuwa pia ni watenda dhambi, Yesu akatubadilisha.
Amen.
Tulikuwa tumeshindikana kwa wanadamu, lakini kwa Yesu hatukushindikana.
Amen.
Tulipelekwa gereji ya kiroho ili Roho Mtakatifu atusaidie, ili Roho Mtakatifu atushindie. Akatubadilishia maisha yetu, akaweka ya kwake, yale ya kwetu akaondoa. Shida ni kumpa nafasi Yesu tu. Ukimpa nafasi anaondoa, ana solution, ana utatuzi na hiyo dhambi. Amina.
Amen.
Lazima ufahamu, ukiendelea kuing'ang'ania itakutesa. Unajipa moyo tu, mbona fire zinaendaga kuzima moto na mimi mbinguni kuna fire itapita. Sikiza, kule hakuna fire extinguisher. Hakuna zima moto kule.
Amen.
Ni kilio na kusaga meno. Hakuna nafuu, ni moto wa milele. Watu wanaungua mpaka wanamtukana Yesu matusi ya nguoni. Siku ile utawaonea mwenyewe, ukikataa kwenda mbinguni utaonea kule.
Amen.
Tunahitaji maisha matakatifu.
Amina.
Sio tu matakatifu yenye shuhuda.
Amina.
Biblia inasema muwe kielelezo kwa waaminio katika usemi, katika mwenendo, katika usafi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Timotheo wa kwanza 4:12. Timotheo wa kwanza 4:12. Timotheo wa kwanza 4:12. Uwe kielelezo unapokaa nyumbani, kielelezo, pendeze Yesu Kristo. Unapotoka uwe kielelezo, ukitoka kanisani kuwa kielelezo. Sio wewe mtakatifu Jumapili tu, hapana. Uwe kielelezo maisha yako yote, uwe kielelezo. Mchungaji anakuona kuoni, kuwa kielelezo. Haleluya.
Amen.
Mtu awaye yote asidharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi.
Anasema uwe kielelezo maisha yako yote.
Amen.
Katika usemi, imani, usafi. Mtu uliokoka hutaki kuwa mchafu bora mtaani kwenu. Yaani wewe nyumba yako mtu anajua panya kaoza, kumbe sufuria la ukoko lina wiki mbili. Naona uvivu. Na mimba hii naona uvivu. Basi wewe mimba yako itakuwa ya ajabu. Amen. Mimba yako itakuwa dustbin. Naona uvivu. Hey, kwa hiyo ndio naona uvivu. Unatakiwa uwe kielelezo, msafi, hadi maongezi masafi. Usiongee tu utumbo utumbo.
Amina.
Usiongee utumbo tumbo. Amepita bonge la bwana hapa. Ana kitambi hata mume wangu afikii six pack. Ana kitambi minyoi. Amina.
Amen.
Kielelezo maongezi. Unajiondoa kwenye vikundi vya umbea mtaani. Kama ulikuwa unashona sare za sare za madera za kusutiana, zichome moto, ambie nimeingia kwenye agano jipya, mimi ni wa Yesu, umbea siutaki. Jiondoe kwenye vikundi vya umbea umbea. Havikusaidii, utaenda jehanamu wewe.
Amen.
Umbea mpaka mmeshona na sare za kusutiana. Maisha ya utakatifu kunajiondoa. Ulikuwa unaingia zamani uko kwenye vikundi vya kudhulumu, ukiingia kwa Yesu unasema Yesu amenikarabati. Ulikuwa mlevi, okoka. Pombe ni pombe, iwe ni ndogo iwe ni kidogo, umekunywa, ushakunywa ni dhambi. Sio unaendelea leo unakuwa mnywaji, ukirudi mpaka yeye. Yaani wewe kuchanganya, Bwana ananishikilia mpaka mawinguni mwake ananishikilia, mpaka kitini kwake ananishikilia. Haleluya.
Amen.
Yesu sio mchezo chezo Bwana. Yeye ni Mungu aliye hai. Hachezewi, chezea Tom and Jerry katuni zile. Usimchezee.
Bwana mkubwa Yesu, yeye ni wa milele siku zote.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni wa milele. Yesu ni wa milele.
Amina kubwa.
Yesu ni wa milele. Yesu ni wa milele. Yesu ni wa milele.
Amen.
Ni wa milele siku zote. Ni wa milele.
Amen.
Anasema tushangilie wokovu wake. Ni wa milele.
Amen.
Yeye Yesu ni wa milele. Usimwache kwa chochote, ni wa milele. Tembea naye, ni wa milele. Yeye ni Bwana mkubwa, ni wa milele. Usimwache, tembea naye. Usimwache, tembea naye. Usimwache, tembea naye.
Amen.
Ni wa milele Bwana Yesu. Ni Mungu mwenyewe Bwana Yesu. Sisi tu watoto wake, ametuweka ili tumwakilishe.
Amina.
Sisi tu mabalozi wake, ametuweka tumshangilie. Huyo ni Yesu tunayemtumikia aliye hai. Watakatifu wa Bwana, tunaenda Kanaani ya Bwana, tunaenda mbinguni. Kamata Bwana Yesu, usitamani kumwacha huyo, usitamani kumwacha.
Amen.
Usishabikie shabikie wimbi la watumishi feki wanakutia moyo kwamba hakuna jehanamu ya moto. Jehanamu ipo, inawaka, inawasubiria waliomkana Yesu, inawasubiria waliokana wokovu, inawasubiria waliotukana wokovu. Jehanamu ipo dhahiri.
Amen.
Linda sana ulicho nacho.
Amina.
Haleluya, haleluya. Linda sana.
Amen.
Vaa vizuri.
Amina.
Mwanamke uliokoka, marufuku kuvaa suruali kwa sababu baba yako hana gauni la kiume. Baba yako hana gauni la kiume. Wewe unakuwaje mwanamke umeokoka una suruali alafu umeibatiza jina ni ya kike? Baba yako hana sketi ya kiume. Wewe unajipigia yeye suruali ya mwanamke, ya mwanamke, ya mwanamke. Shindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtu anakuambia sio. Na hapa, yani amina, tunasema sio wakina baba, wakina mama ile suruali yangu ni yake. Kaichome moto. Na ukienda kuivaa tunatuma iwe ni mavi, yanuke mavi kinyesi kwa jina la Yesu, kiasi kwamba uiache kwa jina la Yesu. Hata kama ziko saba zinuke kinyesi zote ziwe ni choo.
Amen.
Uwe na adabu. Acha ushirikina, ushirikina. Mungu mchungaji wangu sia Jeni anilinde. Una uhakika Jeni anamtumikia Mungu aliye hai? Tunakufundisha kujiunganisha na madhabahu ya Yesu Kristo, mwana wa Daudi, Yesu Kristo, Mungu mwenyewe, Yesu Kristo, mkuu mwenyewe, Yesu Kristo ndio unajiunganisha na madhabahu yake.
Amina kubwa.
Mchungaji wako hakufia msalabani, Yesu ndo alifia msalabani. Mama yako mzazi hakufia msalabani, Yesu ndo alifia msalabani. Haleluya.
Amen.
Jifundishe kukaa kwa Yesu.
Amen.
Usiwe shabiki shabiki tu wa watumishi. Sasa hivi watu ni watu mashabiki wa watumishi. Yesu anatukanwa, hawezi kusema kwenye mtandao, asema mchungaji wake hadi ndita zinatoka, hadi macho yanatoka. Yesu anatukanwa, yeye haumii. Mchungaji wake akitukanwa eti ndo anaumia. Shindwa kwa jina la Yesu. Na Biblia inasema nani? Kitabu cha Tenzi kinasema mteteni Yesu. Lakini leo watu baada ya kumtetea Yesu anatukanwa, yuko tayari kumsaidia mchungaji wake, lakini sio Yesu. Ni ujinga. Mchungaji wako ana mbingu.
Amen.
Yesu ana mbingu.
Amen.
Mchungaji wako lazima tumueleze naye abadilike.
Amina.
Tunataka injili halisi ya Yesu Kristo inayonyoka, inayoelekeza watu kwenda Kanaani,
Amina. Amina.
sio inayoelekeza watu kutumbukia kwenye shimo. Ningekuwa kama kuna watu waliojiunganisha na madhabahu hizo za baba zao, sio tungeomba mapepo yanalipuka. Zaburi 27:10, tumalizie ile andiko. Waliokuwa wanapenda ujinga ujinga waliondoka wote kanisani kwa sababu ya kupenda ujinga. Mchungaji yule anakemea sana, anakemea sana.
Nenda huko ukapande nani huko wanakokaza wanakotoa nati, nenda kakae. Wanalelewa tu kwenye ujinga, mtu anatenda dhambi, amegafilika, amegafilika. Tumwambie ukweli, umevua nguo wewe, umefungua zipu, tunakutega. Amegafilika.
Amen.
Unaona maana kugafilika? Ni tatizo langu la uzazi. Nikamwambia umejuaje kama una tatizo la uzazi wakati unasema tukuombee upate mume? Umejuaje una tatizo la uzazi na wakati umetuma message tukuombee upate mume? Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amina.
Alafu ndio maana watu wanakuja, mtumishi mwenyewe yule wa redioni ndio huyu. Yaani mwingine ategemei. Mwingine mama mtu mzima kabisa, shikamoo baba, unavyohubiri Mungu awabariki, mnaoamkia wote, mnamwamkia Yesu sio mimi.
Amen.
Amina.
Amen.
Tunakufundisha injili halisi. Injili ambayo msomi na asiye msomi waisikilize, wote tunaenda mbinguni.
Amen.
Nimesoma sana, mimi hawezi kunikemea, nimesoma sana. Tumefika chuo kikuu na masters yetu na kwa Yesu tumeshuka. Masters sio kitu. Tukija kanisani masters tunaifungia kabatini.
Amen.
Hapa tunakuja wenyewe.
Amen.
Vyeti vyetu tunavifungia. Mzee akaniambia umeshamaliza masters yako kazi tena. Nikamwambia, sina mpango tena. Kazi ya nini? Kazi Yesu ameniajiri.
Amen.
Yesu ameniajiri natosha.
Amina.
Kazi waachia wengine. Si tunakwenda. Juzi nilikuwa Matombo Jumanne. Piga injili kule. Mpaka saa 5 usiku ndo nimerudi nyumbani. Inakaribia sasa. Nafika nyumbani nimelala saa 7. Watu wasikie injili.
Amina.
Nimetoka Matombo, siku inayofuata nimepumzika, inayofuata tena. Ya sijapumzika siku hiyo ya Jumatano. Sijalala. Alhamisi sijalala. Asubuhi Ijumaa Dodoma. Alafu nataka Yesu mimi nimhubiri kirahisi rahisi. Yesu nimhubiri kirahisi rahisi. Pokea jumba. Najiunganisha. Fanya kazi, unajiunganisha una kazi wewe. Unakula kwa mama. Najiunganisha. Utajiunganisha na vinyonga, shauri yako. Tunakufundisha injili ya kanisa la kwanza walihubiri.
Amen.
Marehemu Mzee Kulola, baba yetu, babu yetu wa injili.
Amen.
Alihubiri watu watubu.
Amina.
Hakutumia mafuta wala chumvi, na mapepo yalikimbia na viwete walitembea, waliofungwa walikuwa huru.
Amen. Amen. Amen.
Huwa unataka vimafuta tu. Mchungaji leo wageni. Inawezekana ulikuja hapa kusema yule mtumishi anakuja na vitumbua vya upako yule. Kanisa ni neno la Mungu, sio kutabiriana. Ngombe, leo Yanga atashinda goli 3, nani kakwambia? Na kanisa ni kutabiriana. Leo Simba atashinda 3. Kanisa ni neno la Mungu. Usimba na Uyanga acheni duniani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunahubiri neno la Kristo.
Amen.
Kanalia tunakufundisha neno la Kristo.
Amen.
Ufundishwe neno la Kristo.
Amen.
Liishi ndani mwako.
Amen.
Unashabikia timu kwa yeye. Alafu timu yenyewe ni Red Devil, kwa Kiswahili shetani wekundu. Manchester Red Devil timu yangu. Umeungana na jeshi la shetani. Tunakufundisha neno la Kristo. Na nielewa vizuri. Neno ndio linakusaidia ukatoka kwenye dhambi.
Amen.
Neno ndio linakuelekeza direction ya mbinguni.
Amen.
Neno la Kristo linakufundisha injili halisi ya Kristo, ya kwamba kaa chini tukufundishe. Haleluya.
Amen.
Wangapi wako hapo wanatamani kumpa Yesu maisha? Yawezekana hujaokoka, lakini kwa injili umeielewa. Unatamani kumpa Yesu maisha siku ya leo. Unatamani kuokoka. Hapo uliponyosha tu mkono, yawezekana hujaokoka. Yesu alikufa kwa ajili ya wokovu, sio kwa ajili ya dini yako, sio kwa ajili ya dhehebu lako. Dhehebu ni mpango wa mwanadamu kuanzisha. Iwe kanisa au msikiti, ilianzishwa na mwanadamu. Yesu alituleta wokovu.
Amen.
Wangapi tuko hapa wanatamani kuokoka kumpa Yesu maisha? Nyosha tu mkono. Nyosha mkono. Amina, karibu sana. Karibu.
Amina.
Naomba msaidie mtoto.
Wangapi wengine wako hapa hawajaokoka? Usione haya, usione haya. Biblia. Na wiki ijayo Mungu ana zawadi yako kwenye ubatizo. Mungu alinionyesha ubatizo jinsi ambavyo utakavyokuwa. Na nimesema ni ubatizo ambao una matendo makuu sana. Nimwambia mtumishi hapa kaka Damu, nikamwambia usikose kwenye ubatizo, utachukua life kwa sababu kuna kitu Mungu anaenda kukifanya. Yaani watu wanaenda kubatizwa, Mungu anaenda kutembea katikati yao na kufundisha kitu halisi. Karibu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Ninaomba neema na nguvu zako Baba vikatembee vikatamalaki. Usimwache, bali ninaomba neema na ukuu wako ukamlinde. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, usimwache bali mfunike na umkinge. Roho ya mpinga Kristo ninaikataa na kila roho chafu. Ninaomba neema na kibali katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amina. Mungu akulinde. Mungu akubariki sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Simama tumshangilie Bwana Yesu. Simama. Kwa jina la Yesu. Peke yake anastahili sifa. Peke yake anastahili. Yes. Ongeza makofi. Ongeza makofi. Shangwe sana kabisa. Shangwe sana kwa jina la Yesu. Shangwe sana kwa jina la Yesu. Shangwe sana kwa jina la Yesu. Yeye ni mshindi, ni hodari. Yeye ni simba wa kabila la Yuda. Ni nani aliye hodari kama yeye? Ni nani aliye hodari kama yeye? Wala hapana. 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 Ongeza makofi. Ongeza makofi. Ongeza makofi. Ongeza makofi. Shangwe, shangwe, shangwe. Shangwe, shangwe, shangwe. Shangwe, shangwe, shangwe. Shangwe, shangwe, shangwe. Milele yote ni shangwe. Milele yote ni shangwe. Ni shangwe. Yeye ndiye anayeokoa watu wake na kuwafanya kuwa wapya, na kuwafanya kuwa wapya. Ni yeye simba wa kabila la Yuda. Ni yeye simba wa kabila la Yuda. Ni yeye simba wa kabila la Yuda. Ni nani aliye hodari? Ni nani aliye hodari kama yeye? Aliumba mbingu pasipo kuweka nguzo. Zimesimama, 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 zimesimama. Mbingu imesimama. Wala hapana aliye hodari. Wala hapana aliye hodari. Ugonjwa ulioumwa, wengine wamekufa, lakini wewe unatembea, una survive. Ni nani aliye hodari kama yeye? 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 Hebu ongezee makofi huyu Yesu. Hebu mchapie makofi huyu Yesu. Hebu mshangilie huyu Yesu. Shangilie sana. Jesus. Yesu. Yesu ni Mungu aliye hai. Yesu ni Mungu aliye hai. Yesu ni Mungu aliye hai. Wasibishe, yeye ni Mungu aliye hai. Wabishe wasibishe, yeye ni Mungu aliye hai. Yeye ni Mungu aliye hai. Shangilia aliye hai. Aliye hai. Piga makofi ya juu. Juu sana. Anastahili utukufu. Anastahili heshima. Anastahili kusujudiwa. Anastahili kusujudiwa. Anastahili kusujudiwa. Anastahili kusujudiwa. Anastahili kusujudiwa. Kusujudiwa. Kusujudiwa, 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 kusujudiwa. Yesu peke yako, peke yako, peke yako. Baba, tunakusujudia, tunakusujudia, kusujudia. Yesu, unasujudiwa leo. Tunakusujudia leo. Leo unasujudiwa, leo unasujudiwa. Iko nguvu ya kusujudu, nguvu ya kusujudu ipo. Yes. Jesus. Yes. Anasujudiwa simba kabila la Yuda. Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Haleluya. Haleluya. Watakatifu tukuinamia dunia. Tunainama, tunainama, tunainuka. Unastahili utukufu. Tunainama, tunainuka. Baba, pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Sifa ni za kwako. Heshima ni ya kwako. Enzi ni ya kwako. Dunia ni ya kwako.
Baba, ulifanya nchi ni ya kwako, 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 ni ya kwako. Yesu Kristo, yeye ni baba yetu, yeye ni Mungu. Ni nani aliye kama yeye? Wala hapana. Jesus, unastahili sifa. Jesus. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya ibada ya leo. Asante kwa ajili ya ibada ya leo. Ibada kuu, ibada kuu, ibada yako. Tunaona nguvu zako. Jesus. Tukuze Bwana Yesu. Mpe heshima. Tukuze Bwana Yesu. Mpe heshima. Yes. Watakatifu twakuinamia. Baba, tunakupa heshima. Yesu Kristo, tunakupa heshima. Anastahili, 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 anastahili. Yes. Amen. Jesus. Amen. Baba, asante. Piga makofi ya mara ya mwisho kabisa kwa Yesu.